Bibi harusi, mama binti fulani alikuwa amezipenda nywele zake, zilikuwa ndefu, akizichana zinaangukia mpaka huku chini. Wale wa saluni wakawa wanazitamani zile nywele, wazipataje kutoka kwa yule binti, nywele ndefu. Sasa mwanaume yeye alikuwa na saa dhahabu. Sasa yeye hana nywele wala saa, lakini alikuwa na saa nzuri. Saa yake ilikuwa na mkufu mzuri, nadhani wa dhahabu. Yule mwanaume alipokuwa amempenda huyo binti mwenye nywele ndefu, akawa anahangaika ampe zawadi ipi huyu binti. Akakumbuka huyu binti ana nywele nzuri, na nywele hizi ili ziendelee kuwa zinapendeza, sio lazima aende saluni. Akasema atatengeneza saluni nyumbani mwake. Nadhani huyu kijana alikuwa na wivu, hataki aende saluni. Akasema nitatafuta vile vitu wanavyofanya nywele zipendeze. Sasa miaka ile wakati saluni zinaingia, siku hizi sionioni tena. Alikuwepo inakuwa kama magunzi magunzi magunzi, wanayabanabana nywele sijui zinakuwaje. Kwa hiyo yule kijana akauza mkufu wa saa yake kwa upendo wa yule binti, akaenda kununua hayo maboksi ya hayo magunzi, kama magunzi sijui nini jina lake nzuri, sio kama rola
Lolas. Lolas.
huwa wengine sasa, wengine hata miaka fulani mwanzoni tulikuwa na ukumbi hapa parokiani, tulikuwa naona wengine hata jioni kwenye hafla mabinti wamekuja na hayo magunzi, wanaona kama ni shanga, kumbe yale yanaandaa nywele ziwe laini zaidi zitengeneze. Sasa yule kijana akauza mkufu wake akaenda kununua. Yule binti naye bila kujua akasema, huyu anayetaka kunioa nimpe zawadi ipi? Akasema mimi katika maisha yangu naona nywele zangu ni nzuri na nimesikia sikia watu wanazipenda. Akaenda saluni wakamwambia zikateni na wauzia ili muwe mnawashonea watu, sijui kuwashonea nini. Yule binti naye akazikata nywele zake. Sasa siku kwa siku wanakutana sasa kupeana zawadi. Huyu bwana anayetaka kumuoa alipofika kumuona hazioni nywele na magunzi yake ameyashika. Huyu binti yeye ameuza nywele akatafuta mkufu mzuri wa dhahabu, lakini anakuta huyu yeye ule mkufu wake na saa ameiuza, akabaki na mkufu wake. Sasa nimalizie hapo ili mje mnitafute nije niwaeleze zaidi siku nyingine. Lakini nataka kusema nini? Sadaka, kwamba yuko anayeweza kutumia mali yake kwa ajili ya mwingine, akajitoa sadaka kwa ajili ya mwingine ili kuonyesha huo upendo wa dhati kati yao. Na ndicho hicho ambacho leo hii mnaalikwa wapendwa, Yohani na Maria, William na Elizabeth, kwamba jitoeni sadaka iwe harufu nzuri ya manukato ndani ya familia yenu, ili Mwenyezi Mungu kwa namna yake aendelee kuwabariki na kuwaongoza tena katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.